Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari ni wapashe?
Tuko tayari.
Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Kaloleni. Wengine wanapaita Ololo. Jamaa mlemavu ambaye hana uwezo wa kuona aachwe na mkewe. Da, semekana kwamba jamaa mwenyewe programu yake yani ni asubuhi amke aende kwa street, yani mambo ni kuomba pale, amekaa anatulia, anaomba yani kusaidiwa, maana yake jamaa mwenyewe hana uwezo wa kuona. Mke wake asemekana kwamba ni mpiga hizi yani biashara ndogo ndogo huku na huku, yani ni mtu wa kibarua kibarua, kuosha nguo, anakuja labda kwa nyumba fulani anaosha vitu da, ili yani apate hela kidogo. Inasemekana kwamba mke mwenyewe ndio huwa yani ni kama kila kitu yani, maana yake ndio analipa nyumba, yeye ndio anatafuta pesa za chakula, jamaa yeye ni ile kidogo kidogo anapata kisha changiwa analeta. Lakini cha ajabu mke alimwacha baada ya kupata fununu ya kwamba da, jamaa mwenyewe baada ya kazi jioni lazima apige chupa tatu ndio aelekee nyumbani. Da, na mke huku ndio anafanya kazi hizi hapa na pale ili yani waweze kuishi vizuri. Da, mke alibidi amweke timing. Jamaa da hakujua kama kawa jamaa akaingia kwa baa kama kawaida, mke wake alikuwa amemtime. Da, hapo alishangaa kusikia sauti ya mkewe, mimi nafanya kazi, wewe kazi yako ni kuchanga na kuja kunywa. Da, ilibidi mke ajipe shughuli.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.